Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo Mungu amenipa neema. Tuna topic inasema ukiona haya mambo 14 jua unatumiwa na ndugu, rafiki, mtumishi au muumini mwenzako au mtu fulani au kiongozi yeyote au wachawi, na wanakuibia nyota yako, nuru yako, hatima yako na huduma yako na neema yako ya kimungu wewe bila kujua. Kuna wengi leo wanaibiwa na haya mambo au hivi vitu 14 ndio vinatumika. Sasa ukiwa ni miongoni mwa watu ambao umeshiriki haya mambo kwenye madhabahu au kwa watu ambao si sahihi, jua unaibiwa, unachezewa. Kuna wengi matajiri wanawatumia wengine, kuna wengine viongozi, wengine ni watumishi, wengine ni ndugu, wanawatumia watu. Cha kwanza kinachoweza kutumika ni chakula. Kama unakula labda chakula madhabahuni au chakula nini na si sehemu sahihi, basi jua unaibiwa. Esau au Adam hawa waliibiwa hatima zao kwa sababu ya chakula. Yakobo aliiba uzaliwa wa kwanza wa Esau kupitia chakula cha dengu. Adam wao walipoteza kupitia chakula, kupitia lile tunda. Lakini pia tunaona Yesu mwenyewe shetani anamtaka kumdanganya. Kusoma kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 1 mpaka 11 na Luka 4:1 mpaka 13, anakuambia kama wewe ni mwana wa Mungu geuza hili jiwe kuwa mkate, ila mmalize. Lakini cha pili ni pesa. Pesa wengi kwa sababu ya tamaa ya mwili, macho na kiburi cha uzima, tunaona shetani anawadanganya wengi, amewakamata wengi. Lakini tatu ina maana ni kupitia msaada. Kupitia msaada wengi wameibiwa na wengi wametapeliwa. Kwa hiyo kama haujui wewe, geuka, chunguza yule mtu anayekupa msaada ni mtu wa aina gani. Lakini cha nne ni sherehe, ziwe ni za kanisani, ziwe ni za watu binafsi au za viongozi, ambazo unakuta si mtu sahihi wa Mungu, basi jua unashiriki sadaka ambayo itakumaliza. Au tano ni sadaka ambayo unaitoa madhabahuni au mifungo unayofunga kwa madhabahu za watu kama ni wa kishetani. Saba ni vifaa unavyotumia kama ni madhabahu za kishetani au vitu unavyotumia. Lakini nane ni nyayo zako, kama unapaka kitu, ulipakwa kitu au uliweza kuvalishwa kitu kwenye ulimwengu wa roho au ulipewa zawadi. Kuna wengine ni kwenye kipindi cha siasa wanapewa nguo, wanapewa nini. Wengi wameibiwa hatima zao, wengi wamechukuliwa, wengine madhabahuni wanapakwa vitu labda miguuni, labda nini, kumbe wanaibiwa bila wao kujijua, hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani mpaka Mungu akuoneshe, je, huyo mtu ni sahihi? Kama kitendo hicho kinafanywa na mtu sahihi hakina shida, lakini chochote kinachofanywa na mtu wa shetani, ina maana shetani kazi yake ni Yohana 10:10, kuchinja, kuiba na kuharibu. Wengine kupitia nyayo zao, wengine vitovu vyao vinaguswa, wengine wakiwa wanaombewa wanaguswa kwenye vitovu au kwenye utosi au kwenye vichwa vyao, wanapelekewa ufahamu, wanaibiwa hatima zao. Wengine wameibiwa hata watoto wao, maisha yao. 10 ni watoto wako, unakuta unatoa sadaka au wanawagusa. Kama ni madhabahu ambazo ni za kishetani au si mtu sahihi, labda ni jirani, ni ndugu, ni kiongozi, ni mtu yeyote, jua moja kwa moja umeenda na maji. 11 unashangaa ni kutumika naye, labda unatumika kwenye madhabahu yake au unatumika na mtu fulani au unafanya kazi kwa mtu fulani, hiyo pia unajiunganisha wewe bila kujua. 12 ni kumfuatilia labda mtandaoni au madhabahuni, kama ni mtumishi au kama ni kiongozi au kama ni mtu yeyote ambaye si wa Mungu. Lakini 13 ni kuvuta watu kwake. Ukiwa unawapeleka watu kwake, ina maana unajiunganisha na hazo madhabahu za uongo, au unaweza kufanya chochote ambacho kinaweza kukuunganisha na mtu fulani, kama ni mfanyabiashara, kama ni kiongozi wa uongo. Lakini 14 ni mikesha, ishara mbalimbali na matendo mbalimbali ya kiroho yanapofanyika, labda mnaombea kitu fulani au mnafanya kitu fulani, kama si mtu wa Mungu, jua unaibiwa. Lakini 15 kupitia zinaa, unaweza kuona kwenye ulimwengu wa roho unazini au umezini naye, umeshiriki naye kabisa kimwili, kama ni mtu au ni kiongozi au ni ndugu au ni jamaa au ni rafiki au ni mtumishi, basi hayo unajua moja kwa moja wameiba nuru yako. Unachotakiwa ni kusimama, kuomba toba na kujitenga na kila uchafu na kuwa tayari kusimama na Mungu ili uweze kusaidika. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kumbuka kuna video nimeweka vifungu 14 vya kutumia Ili uweze kuomba, lakini pia unaweza kufunga na kuomba rehema na kumlilia Mungu na kujitenga na kila kitu kichafu na kujiunganisha na Roho Mtakatifu aweze kukufunulia zaidi ili usiwe ni mhanga. Kuna watu hapa duniani usipokuwa makini, wengine watafanikiwa kupitia mgongo wako, wengine watakutumia kama gari bovu, wengine watakuchezea. Unahisi ni watumishi wa Mungu, lakini Mungu anasema zijaribu roho zote uone kama zinatoka kwa Mungu. Wengine unaona ni ndugu, jamaa, marafiki, wengine matajiri, wengine viongozi, unahisi wako sahihi, wewe unaenda kichwa kichwa na unaenda kumalizwa. Unachotakiwa kabla ya kufanya chochote, kutembea chochote au kushiriki na mtu yeyote au kuhusika na mtu yeyote au kujiweka kwenye madhabahu ya mtu fulani, basi hakikisha uwe kiroho na umsihi Roho Mtakatifu akufunulie usije ukaangamia. Hosea 4:6 maandiko anasema watu wa Mungu wengi wameangamia kwa kukosa maarifa. Na wewe ukicheza unaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hili ni tatizo la watu wengi. Leo wengi wanahisi wapo kwenye madhabahu za Mungu, lakini kumbe wapo kwenye madhabahu za shetani. Wengine wana ndugu, wana viongozi, wana watu ambao wanahisi ni wa Mungu, kumbe wanaishi na mashetani ambao yanawatesa, yanawaonea, na mwisho wa mwisho wao hawawezi wakafanikiwa, lakini wale watu wanazidi kuwa nyota na kung'ara, wewe ukizidi kuangamia na kukosa mwelekeo. Stuka toka usingizini, msihi Roho Mtakatifu afunulie kila kitu kisicho sahihi kwenye maisha yako na akiondoe, ili uweze kutembea katika njia inayompendeza Mungu. I love you. Thank you for watching.